Yes, huu ni msimamo wa ligi mpaka leo hapa tunapoanza mwaka. Yes, Simba Sports Club ndio inayoongoza ligi ikiwa imecheza mechi 15 ina pointi 40. Dar es Salaam Young African ikiwa imecheza mechi 15 ina pointi 39. Difference ya Simba na Yanga ni pointi 1. Inafuatia Azam FC ni timu ya tatu imecheza mechi 16 ina pointi 36. Hii ina pointi 16, ina pointi 36 ila imecheza mechi 16. Kwa hiyo imezidi mechi moja kwa Yanga, kwa hiyo hii imeachwa nyuma kidogo. Singida Black Stars nayo imecheza mechi 16 ina pointi 33. Tabora United ina pointi 25 imecheza mechi 15. Fountain Gate imecheza mechi 16 ina pointi 20. Mashujaa FC namba 7 imecheza mechi 16 ina pointi 19. JKT imecheza mechi 16 ina pointi 19. Dodoma Jiji imecheza mechi 16 ina pointi 19. KMC imecheza mechi 16 ina pointi 19. Coastal Union imecheza mechi 16 ina pointi 18. Namungo FC ina pointi 16 ina pointi 17 imecheza mechi 16. Tanzania Prison ina pointi 14 imecheza mechi 16. Pamba Jiji ina pointi imecheza mechi 16 ina pointi 14 na inaofunga mkia kabisa ni Ken Gold. Yes, tunaangalia pia wafungaji. Mimi nitawaangalia wa timu mbili kati ya Yanga na Simba. Clement Mzize ana magoli 6 wakati Jean Charles Ahoua ana magoli 7. Prince Dube ana magoli 5. Pacome Zouzoua ana magoli 5. Leon Ateba ana magoli 5. Kwa hiyo katika wafungaji wetu hapa kuna wafungaji watatu wenye magoli zaidi ya 5, kwa maana hapa wanatoka Yanga wanatoka watatu ambao ni Clement Mzize, Prince Dube na Pacome, ambao Clement Mzize ana magoli 6, Pacome ana magoli 5 na Dube ana magoli 5. Lakini kwa upande wa Simba ndio wanaongoza kwa maana ya Jean Charles Ahoua ana magoli 7 na Leon Ateba Simba ana magoli 5. Kwa hiyo Simba imeingiza wachezaji wawili, Yanga inaingiza wachezaji watatu. Huu ni msimamo wa ligi kuanzia mwaka unapoanza, wakati tukiwa tuna mechi 15 15 na timu zingine zina mechi 16. Kwa mzunguko wa kwanza kwa maana hiyo umeisha. Comrade Ali Mafuta hapa Koma Mchongo. Subscribe channel yetu tuendelee kupeana habari zaidi.
We DJ Azo waite watu kati.